Mimi naamini kwamba taifa letu sasa lina mambo mengi, na moja jambo kubwa ni hili ambalo tutakuwa nalo mwaka huu la uchaguzi wa viongozi kwa ngazi ya madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Baraza la Wawakilishi. Kikubwa ambacho tunakitaka ni taifa letu liendelee kuwa katika amani, na jambo hilo linafanywa na watu ambao ni muhimu kuisaidia serikali, na watu hao ni taasisi za dini. Kwa leo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Askofu Bendera kwa namna ambavyo ameorganize na kuwa na tamasha kubwa ambalo moja ya dhamira yake kubwa ni kuliweka taifa katika mikono ya Mungu ili liweze kuvuka salama katika nyakati zote, lakini hasa katika kipindi tunachoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Na nitoe wito kwa watu wengine wote kwamba dhana ya amani ni dhana ambayo kwa mtu anaishi katika amani anaweza sielewe sana, kwa sababu anahisi ni kitu ambacho amezaliwa nacho. Lakini kwa mtu ambaye kwa sasa yuko kwenye vita, yuko kwenye mapigano, anaweza kaelewa vizuri tukisema maana ya amani ni nini. Kwa pamoja na kwamba inawezekana tujawahi kuona taifa limevurugika, na pamoja na kwamba tunaweza tukawa tumezaliwa tukidhani amani ni matokeo yanayojijenga yenyewe, basi kila mmoja ana wajibu wa kuilinda, lakini kwa hofu ya Mungu tunaamini tunaweza tukafika mbele. Kwa nitoe wito kwa vijana, kwa wazee, akina mama, kwa viongozi, kuhakikisha tunafanya kazi ambayo itaakisi yale yote ambayo Watanzania wanaweza kuyaita ni amani au wanaweza kuyaita ni ulinzi wa amani. Kwa baada ya kusema haya, nimshukuru yeye Askofu Bendera pamoja na viongozi wote ambao wamesafiri kutoka mbali. Tumeona hapa kuna maaskofu kutoka Mwanza na pande nyingi za Tanzania. Lengo ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kusimama na Mungu, na kwa kufanya hivyo ni jambo kubwa sana, kwa sababu tunapoliombea taifa lazima pia tuheshimu viongozi.